Hapa tuko na majority leader wa National Assembly, Bwana Kimani Ichung'wah. Huyo ndiye mwenye mkarabati wa finance bill. Sasa mimi rais, nataka nikushukuru sana sababu ya kufika hapa leo, na tunashukuru sababu hawa wakulima wa maziwa unaona vile wamefurahi sababu kufika kwako hapa, hii ni bahati kubwa na watapata baraka kubwa sana. Unajua rais, ile kitu au unaguza inatoka inakuwa dhahabu. Vile umekuja kuguza Meru Central, hii itakuwa dhahabu ya hapa Meru, na sisi tutaungana na wewe. Ile kitu moja tu najua utawasaidia na utasema, na ile la rais na wewe ndio uweze kufanya hivyo, sisi tukiwa bunge, sababu tayari umetoa ushuru kwa zile by products ama inputs za kutengeneza chakula ya ng'ombe ya mifugo. Tayari umesema hiyo VAT ama duty hiyo imetolewa na iko kwa finance bill. Kwa hivyo ukiona tunaunga finance bill mkono ni sababu inaenda kusaidia wakulima. Na mimi sina mambo mengi, nishukuru rais sababu wiki jana tu tumekuwa na naibu rais mambo ya kahawa, na tunashukuru sana Your Excellency Rigathi Gachagua, na tutaenda tena kwa mambo ya chai na ingine. Kwa hivyo tunakushukuru. Kitu moja tu tutaomba vile mheshimiwa mjumbe wa Igembe North amesema ni ile jambo moja tu ile inatusumbua, insecurity huko Igembe North. Kwa hivyo Mheshimiwa Taitumu, vile umeomba, rais ataweza kutusaidia ndio tuweze kumaliza shida insecurity. Na ile familia ambao wamepoteza watu yao pale, rais, tunaomba pia kama serikali itatusaidia kuwapumzisha, tutashukuru sana Your Excellency. Kwa hivyo tuko na pia Kiraitu Murungi, nilisahau. Simama, former governor wetu ambaye amekuwa na wakulima the last 5 years. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha gavana wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza, ndio uweze kuhutubu hapa.